السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni zawadi kwetu sisi Waislamu tumepewa. Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ikipokewa na Jabir ya kwamba miongoni mwa siku Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akipanda mimbar, akasikika yuaitikia mara tatu. Kadri anavyozipanda daraja za mimbar akawa anaitikia amin amin amin. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza, tumekusikia wewe ukileta amin mara tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kwamba wakati nilikuwa napanda mimbar, atani Jibrilu alayhi salam, alinijilia mimi Jibril akanambia shaqiya abdun, na katika riwaya nyingine raghima anfu rajulin, ameangamia amekuwa muovu mtu ambaye kwamba dakhala alayhi ramadhanu wa lam yughfar lahu, ameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha hakusamehewa. Kisha akanambia tena raghima anfu rajulin ama shaqiya abdun, amekuwa muovu ameangamia mtu, wajada abawaihi au ihdahuma walam yudkhilahu aljanna, amewapata wazazi wake wawili au akampata mmoja wa wazazi wake, lakini hawakuwa ni sababu ya yeye kuweza kuingia peponi. Mtume alipoambia maneno kama haya akasema amin. Na neno la tatu Jibrili akamwambia shaqiya abdun au raghima anfu rajulin, amepata hasara, ameangamia mtu na amekuwa muovu ambaye kwamba dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, ambaye kwamba nimetajwa mbele zake na hakunisalia. Utaona jambo la kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallama amwambia, aambiwa ya kwamba mtu atakuwa ni muovu akiwa ataingiliwa na Ramadhani kisha nafasi ya kusamehewa asipate, kuonesha ya kwamba hakuna nafasi bora na kubwa ambayo kwamba yapatikana katika maisha ya mwanadamu kuweza kuupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya nafasi iliyoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni nafasi kubwa sana ambayo kila mmoja kati yetu ajibidiishe kuipata nafasi kama hiyo na kuitumia vyema.
Ikiwa ndugu zangu, Mtume alayhi salatu wassalam aambiwa ya kwamba mtu atakuwa ni muovu ambaye kwamba hataupata msamaha ndani ya Ramadhani. Msamaha kila mmoja yuuendea mbio. Yule mmoja alipokuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamwambia kwamba wakati wake atautumia kumswalia, akamwambia kwa kutumia nyakati zako kuniswalia utapata mambo mawili, ambao mawili hayo ni kimbilio la kila mmoja kati yetu. Akamwambia idhan tukfa hammak wa yughfaru dhanbuk, hapo sasa zile hamumu zako, fikra na matatizo ambayo kwamba yamekuzonga kwenye maisha, kwa kumswalia Mtume, matatizo kama hayo Mwenyezi Mungu atakutosheleza nayo, kisha atakusamehe Mwenyezi Mungu madhambi yako, madhambi yako utasamehewa. Kwa hiyo utaona katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia huyu bwana katika masahaba ya kwamba kwa kumswalia yeye sana atapata mambo mawili. Jambo la kwanza, hamumu za maisha zitamuondokea. Jambo la pili, ataweza kusamehewa madhambi yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu kama kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja kati yetu ni mkoseaji. Katika hadithul Qudsi Mwenyezi Mungu yasema, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi mwakosea usiku na mtana, wa ana aghfiru dhunuba, na mimi nasamehe madhambi, fastaghfiruni aghfir lakum, basi takeni msamaha kutoka kwangu nami nitawasamehe. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kikweli kweli, naye Mola ataweza kutusamehe sisi makosa yetu. Lakini ndugu zangu, kwa muda huu mchache, wala nisiwaeke sana, ili tuweze kupata faida mimi mpaka na nyinyi. Wenye kusema wasema khairul kalami ma qalla wa dalla, bora zaidi ya maneno ni yale ambayo kwamba ni mafupi lakini yakaweza kuleta faida na kujulisha. Kwa hiyo tuyafanye maneno yawe mafupi na tuweze kufaidishana katika kikao kama hichi. Ikiwa kimbilio la kila mwanadamu katika maisha yake ni kusamehewa madhambi, basi ni mambo gani ambayo kwamba yatamzuia mwanadamu kuukosa msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa ufupi niwaambie, ma hiya mawani'ul ghufran, ni yapi yenye kuzuia msamaha? Mambo gani mwanadamu akiyafanya katika maisha yake atajizuilia yeye kuupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sababu ndiyo kimbilio la kila mmoja. Kila mmoja ni mkoseaji. Kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni mkoseaji. Lakini tuambiwe wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora wenye kukosea ni wale wenye kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wanapokosea. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim, wale ambao kwamba wanapozikosea nafsi zao wakafanya makosa ni wale ambao kwamba wakishafanya makosa watajikumbuka haraka, kisha umuombe msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu humpenda mja pale anapojiona amekosea na akarudi kwake. Inna Allaha yafrahu bitaubati abdihi, katika hadithi tuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu huifurahia tauba ya mja min rajulin, kuliko mtu ambaye kwamba dhalla birahilatihi, amepoteza kipandwa chake, wa alaiha taamuhu wa sharabuhu, na kwenye kile kipando kuna kinywaji, kuna chakula, kikampotea. Fi ardhi falatin, katika ardhi ya jangwa, alikuwa na kipando chake, ghafla kipando kikamkimbia kikampotea, akakitafuta kipando chake mpaka akakata tamaa. Alipokata tamaa akenda kwenye kivuli akakaa, akapata usingizi. Tuambiwa katika hadithi, akipiga mfano Mtume, huyu bwana alipokuja kuzindukana, ghafla yu akiona kipando chake kiko mbele yake, akashika zile kamba za kile kipando chake, kisha akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ndiye Mola wako. Tuambiwa huyu bwana akhtaa min shiddati alfarhi, amekosea kwa kule kufurahi sana mpaka maneno akayakosea. Baada ya kusema Mwenyezi Mungu wewe ndiye Mola wangu na mimi ni mja wako, akasema Mwenyezi Mungu wewe ni mja wangu na mimi ndiye Mola wako. Basi furaha ya huyu mja anapofurahi imeshindwa na furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapofurahi wakati anapomuona mja wake ameregea kwake baada ya kujiona kwamba amemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi ma hiya mawani'ul ghufran, ndugu zangu, ni mambo gani ambayo kwamba mtu akiwa nayo atajizuilia yeye msamaha kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hata upata? Ni mambo gani? Kwanza kabisa ulama watuambia la saqfa limaghfirati llahi lil'abdi, hakuna kizuizi kwanza kwa msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake, hakuna kizuizi. Mahma takarrarat dhunubuhu, hata namna gani akikaririana madhambi yake, yani awe atarejelea madhambi kila wakati, atafanya makosa kila wakati, msamaha bado kwake upo, haujazuiliwa wala hakuna kizuizi. Wakathurat, hata yakawa mengi, lakini wenye kusema wasema, lakini hunaka arba'atu mawani', kuna mambo manne yenye kuzuia lilmaghfirah, kwa msamaha. Ukiwa na mambo manne katika maisha yako, jua ya kwamba mambo hayo yatazuia wewe kuupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapojipamba na mambo kama hayo na huku wafanya makosa, ujue makosa yale yatabakia pale pale, na huku msamaha wa Mwenyezi Mungu hutoupata. Nimependelea kuyazungumza haya ili Mwenyezi Mungu anilinde mimi kwanza ninaizungumza, nisiweze kujiwekea vizuizi vya msamaha wa makosa ambayo kwamba nayafanya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sote taufiki ya kuupata msamaha wake, na atuzuie sisi na vizuizi ambavyo kwamba vitatuzuia kuupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo kwamba lazuia msamaha wa Mwenyezi Mungu, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo kwamba litakuzuia wewe kuupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu yosema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe anapofanyiwa shirki. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na yuwasamehe yasiyokuwa hayo madhambi kwa anayemtaka. Yoyote mwenye kudumu katika shirki, basi huyu amejizuia msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Leo maafa yako vijana, labda tuweza kuambiana kwamba tumekuwa wavivu kufanya kazi, hatuendi mbio, sio kama wazee wetu zamani namna walivyokuwa. Alikuwa mzee ataswali, atafanya ibada zake, lakini ana wakati wa kuenda zake shamba kwenda kulima, ana wakati wa kuenda kufanya biashara zake, ana wakati wa kuenda mbio kupata tonge ya maisha yake. Sisi leo vijana twataka raha za haraka bila ya kujizatiti na kujingamua nafsi zetu. Kwa hali kama hizo ndiyo pale twaingia katika ushirikina, Illuminati. Mtu akakaa akaingia katika biashara mbaya kama hiyo ili kuyatengeza maisha yake, akawatoa familia yake sadaka, akawatoa wanawe sadaka. Si sadaka kwamba atafuta msamaha, sadaka za huko anakozipeleka. Akawatoa wanawe kafara kwa lugha za kueleweka haraka, akawatoa kafara si watoto, si wake, si jamii, si familia, mpaka famili ikamkimbia kwa kumuogopa, pamoja na pesa alizokuwa nazo. Lakini yajulikana kwamba ukimzoea yule, baada ya miezi 8 utakufa. Hata kuna bwana mmoja alikwenda kwa mwanamke kumuoa, akamwambia, mimi nitakukuoa, lakini hebu niambie umpitia ndoa ngapi? Akamwambia mimi ninapitia ndoa 8. Hebu niambie hizi ndoa ilikuwa ndoa labda waachika au kulikuwa vipi? Mume wa kwanza ilikuwaje? Akasema, mume wa kwanza alikufa, nikakaa eda nikamaliza, nikaolewa na mume wa pili. Kisha mume wa pili naye ikawaje? Sema mume wa pili pia naye akafa, nikakaa eda nikamaliza, nikaolewa na mume wa tatu. Kisha na huyu wa tatu naye, mume wa tatu pia akafa, kamaliza eda yangu, kaolewa na mume wa nne. Ehe, na huyu wa nne naye, wa nne pia naye akafa. Kisha ikawaje? Nikakaa eda nikamaliza, nikapata watano. Basi kadri anavyowataja mpaka mume wa nane pia ikawaje? Mume wa nane huyu asema mume wa nane pia alikufa, nimemaliza eda, hivi ndio umekuja wewe kuniposa. Mwambia basi wenzangu wanane wote hao wamekufa na mimi nangoja nini itakuwa? Sasa mara nyingine mtu yuingia mpaka na wasiwasi kukabiliana na wewe au kuwa kuna urafiki na wewe, kulingamana maisha yako nkana kwamba yameingia nuksi.
Hatusemi kwamba mtu akiwa na mitihani mingi ndiyo ni Illuminati. La, aweza mtu akaingia mitihani mikubwa mikubwa, lakini akawa ni msafi na ana tauhid kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mara nyingine mitihani mengine ni ambayo kwamba watu huitafuta kwa nafsi zao wao wenyewe kwa kutumia ushirikina. Ashirku an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, kumfanya Mwenyezi Mungu ana badali wakati Mola ndiye alokuumba. Hiyo ndo shirki. Biashara zako hazendi mpaka labda ukatukue kuku mtupe baharini, basi biashara hufunguka. Mambo yangu mimi hayendi mpaka mfanye kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu unachokifanya ndio umekitegemea, ndio chenye kufungulia mambo yako. Ni shirku billah, umemshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuambiwa wakati wa Sayyiduna Umar alikuja akapata habari kwamba kuna mto, ule mto haufuri maji yake mpaka atafutwe binti, binti yule apambwe kwa madhahabu na kila aina ya mapambo, kisha atwaliwe atupwe ndani ya bahari ile, ndani ya ule mto, mto ufure. Watu wakawa na hiyo itikadi, kila mwaka lazima atafutwe binti mtaani apambwe vizuri kana kwamba apelekwe kwa mumewe, kisha atwaliwe atupwe ndani ya mto, mto ufure, watu wapate kupanda mazao yao. Saidna Umar alipokuja kupata hizi habari akauandikia ule mto barua, akamwambia, wewe mto, ikiwa wafura kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi fura, lakini ikiwa hufuri maji yako mpaka utwaliwe binti atupwe ndani yako, huu mwaka hakuletwi binti, basi hiyo system imeisha, huo mpango ndiyo insha ucancel, labda kwa lugha za sasa. Kisha barua ile Saidna Umar akaikunda kunda akapeana mto, akamwambia nenda kaitupe ndani ya mto. Yani ikiwa sisi tutatumiana message sisi kwa sisi, au naweza andika barua nikampelekea mwalimu shule, labda amsamehe mwanangu au amuwie radhi, kuna siku hajakuja, au asimfukuze kwa kuwa hajalipa karo zake. Basi watu wa zamani kwa takwa waliokuwa nayo walikuwa wakivitumia vitu vingine, si binadamu, barua. Mto ukatumia barua, na barua ile mto ukaisoma, na mto ukasikia kwamba kushasemwa huku hakuji tena binti. Kwa hiyo itikadi ya kuwa ni fure mpaka kutumia binti hakuna. Mto ule ulifura, tuambiwa mpaka leo maji yake yapo na watu watumia. Almuhim, jambo la kwanza ambalo kwamba litamzuilia mtu kuupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika mambo ambayo kwamba yamzuilia mtu kuupata msamaha. Mwenyezi Mungu asema ya kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe akifanyiwa shirki. Yani mtu atakayedumu maisha yake mazima yeye ni shirki tangu abaleghe mpaka kufa kwake, basi huyu hana msamaha. Lakini umekuwa katika shirki kisha ukaja ukatambua kwamba unachokifanya ni makosa ukajitoa, Mwenyezi Mungu inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu yuikubali tauba ya mja wake mwida roho haijafika katika mitilinga yake. Kwa hiyo jitoe ndugu yangu Muislamu katika masala ya ushirikina. Ikiwa uko kwa namna yoyote iwayo, basi jitoe, usiwe na ushirikina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ya kwamba kuna watu wataingia peponi bila hesabu wala adhabu. Sifa zao watu hao tuambiwa ni watu ambao kwamba la yarquna wala yastarquna, ni watu ambao kwamba hawafanyi tiba mbaya wala hawafanyiwi tiba mbaya, wala yatatayaruna, wala hawategemezei matukio kwa kitu. Yani hawawi na imani kwamba jambo hili limekuwa kupitia jambo hili. Kwa mfano, sisi leo tumezoea kwamba mtu akiwashwa na mkono atapata senti, sio? Mkono wangu aniwasha. Ndio mmoja alipoelezwa ama akamwambia mkono ukiwa wa kuwasha sio ati utapata senti, ntaka hujaoga ndaka oge. Mara nyingine taka inakuwa mtu atajikuna, si mikono tu, hata mwili pia utakuwa wajikuna, kwa sababu mwili unataka. Na mwanamume, hakuna watu wachafu ulimwenguni kama sisi wanaume, tu wachafu. Mwanamume anaweza akaa ikajisikiza harufu tu, hii nguo hainuki sana, anaweza kuendelea kuivaa. Lakini mwanamke mashallah atakaa kwa mtana mmoja aweza avaa nguo mbili, nguo tatu, kwa ule usafi aliokuwa nao. Tuje katika kunyoa nywele zetu. Mwanamume anaweza hajanyoa nywele hata miezi mitatu, nywele timtimu wala hazimdhiki. Lakini mwanamke hawezi akakaa mwezi mzima hajasonga. Atatafuta mahali, hata kama nkuweka matuta, atajifunga funga angalau ajitengeze usafi wake. Sasa ikiwa nywele za huku ziko hivi, je, sehemu zingine tutakuwa tuko namna gani sisi wanaume? Almuhim ni kwamba la yatatayaruna, kuna watu ambao kwamba hawategemezei matukio kwa vitu.
Sio ukikungua mguu wa kushoto wakati wenda mahali ukasema hii safari yangu ina nuksi kwa sababu nimekungua mguu wa kushoto. Ukikungua mguu wa kulia ukasema hii safari haiwezekani ni mzuri kwa sababu nakungua mguu wa kulia. Usitegemezee matukio yako kwa kiumbe chochote. Jua kwamba kila kinachokuja ni kadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika ile misingi sita ya iman, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi, kuamini kwamba khairi yatoka kwake na shari yatoka kwake. Isiwe ni khairi basi Mungu amenipenda, kama ni shari Mungu amenionea, amenidhulumu. La, tujitoe katika masala ya ushirikina. Ushirikina mwingine ndugu zangu, ashirkul asghar, kuna shirki ndogo, ria, kufanya kwa ajili ya kuonekanwa. Yani leo mimi ninapoona watu mahali nikatoa senti zangu kumsaidia maskini, lengo sio kumsaidia maskini, lengo ni wale wanaoshuhudia pale wanione natoa pesa yangu kumpa maskini. Ni shirki, sababu hujafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umefanya kwa ajili ya watu wakuone, wakusifu. Leo mimi sitoswalisha na sauti mzuri mpaka labda nimuone babangu katika swafu nyuma. Leo nitatengeza sauti yangu iwe mzuri ili baba anisikie na swalisha vizuri. Umefanya ushirikina wewe, shirki ndogo, kwa sababu huswalishi kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waswalisha ili babako akusifu, akifika nyumbani aseme mwanangu, congratulations, leo sauti yako ilikuwa ni mzuri. Na pia katika jihad, kuna watu waenda kupigana sio kwa ajili ya jihad, ni kwa ajili aonekane ni shujaa. Ndio watu sampuli hii ni siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaambia yule alokuwa akisoma Qur'ani ili watu wamsifu, atawaambia innama qara'ta alqur'ana liyuqala huwa qari, umesoma Qur'ani ili watu waseme kwamba ni msomaji mzuri. Faqad qila, hilo lishasemwa. Afuatwe yule alokuwa akipeana ili watu wamuone, Mwenyezi Mungu amwambie innama anfaqta liyuqala huwa jawad, umepeana mali zako ili watu waseme bwana fulani ni mtoaji mzuri. Faqad qila, hilo pia lishasemwa. Afuatwe yule alokuwa akipigana aambiwe innama qatalta wa qatalta, umepigana na ukaua, liuqala huwa shujaa, ili watu waseme kwamba bwana fulani ni shujaa. Faqad qila, hilo pia limesemwa. Kisha Mwenyezi Mungu awaambie wote hawa, idhhabu ila alladhina kuntum turaunahum, nendeni kwa wale mlokuwa mkiwaonesha mambo yenu, fandhuru hal tajiduna minhum jazaa, muangalie mtapata malipo kutoka kwao. Hakuna malipo wala hawatakulipa zaidi, labda watakusifu, na baada ya pale hakuna lingine utakalolipata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujiepushe na shirki zote, shirki kubwa ya kuwa tuna utawi, uganga na nini, tujitoe, na shirki ndogo kufanya kwa ajili ya watu kutuona, tujiepushe nazo, kwa sababu tunapojipamba na mambo kama hayo, mbali na kuwa ni madhambi, lakini twajizuilia kutosamehewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam an Anas ibn Malik, Mtume asema kumpokea Anas, adh-dhulmu thalatha, dhulmu ziko sampuli tatu. Fadhulmun la yatrukuhu Allah, kuna dhulma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hatoiata daima, hiyo Mwenyezi Mungu hatoisahau wala hatoiata. Wa dhulmun yughfar, na kuna dhulma nyingine ambayo kwamba husamehewa. Wa dhulmun la yughfar, na kuna dhulma ambayo kwamba haisamehewi kabisa. Fa amma dhulmu alladhi la yughfar, Mtume asema dhulma ambayo kwamba haisamehewi, fashirku la yaghfiruhu Allah, shirki Mwenyezi Mungu haisamehe, ni dhulma hiyo isiyosamehewa. Umemdhulumu Mwenyezi Mungu haki yake ya kumwabudu, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu hadhulumiki, lakini ile haki ambayo kwamba wafaa kumfanyia hukuitekeleza. Kwa hiyo ni dhulma ambayo kwamba la yughfar, haisamehewi, ashirku billah, kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma dhulmu alladhi yughfar, na ama dhulma ambayo kwamba husamehewa, fa dhulmu al-abdi fima bainahu wa baina rabbi, ni dhulma ya mja kati yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hayo huyasamehe. Umeteleza kwenye swala, umeteleza kwenye jambo ambalo kwamba jambo hilo lina mafungamano wewe na Mola, hakuna mtu mwingine katikati, ni wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo Mwenyezi Mungu, makosa kama hayo ambayo kwamba ni kati ya mja na Mola peke yake, Mwenyezi Mungu husamehe makosa kama hayo. Wa amma dhulmu alladhi la yutrak, na ama dhulma ambayo kwamba huwa haiachwi, fa dhulmu alibadi, ni dhulma ya kudhulumu viumbe. Manake ni kosa ambalo kwamba kuna wewe, kuna uliyemkosea, kisha kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili umfikie Mwenyezi Mungu upate msamaha, lazima umalizane na huyu wakati na kati uliomkosea haki zake na kumnyima.
Fayaqtasu Allahu ba'dahum min ba'd, Mwenyezi Mungu atalipiza visasi kati ya hawa waliodhulumiana siku ya Kiyama. Adh-dhulmu dhulumatun yawma al-qiyama, dhulma ni makiza, si kiza moja, ni maziza mengi siku ya Kiyama ambayo kwamba mtu atayapata. Hili ni jambo la kwanza ambalo kwamba litamzuia mwanadamu kuupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili tuambiwa katika yanayozuia msamaha, alkhusumatu washahna'u baina almuslimin, khusuma, utesi na chuki kati ya Waislamu. Achilia mbali Waislamu ndugu zangu, labda pengine ni jopo kubwa, hata utesi wa familia yako. Leo yawezekana ikawa mtu yuishi vizuri, aishi maisha mazuri, lakini haishi vizuri na jamii yake. Yuko ndani ya nyumba yenye ukuta, fence ya ukuta, ukuta ule una stima juu, security, geti lake lina stima, pana mbwa wawili, pana gateman ambaye kwamba ana bunduki pale na bastola amlinda yeye, nyumba yake ni mzuri, lakini ndani yuaishi na utesi mkubwa na familia yake. Yeye na mamake mzazi hawazungumzi, yeye na mkee labda wana miezi 9 hawaamkuani wala hawaulizani hali, yeye na watoto wake labda watoto hawataki hata kumuona yeye, hataki kuona watoto. Alkhusumatu washahna, utesi ndugu zangu na chuki ambazo kwamba tutakuwa nazo, hata tukamuomba msamaha Mwenyezi Mungu usiku kucha. Tengeneza utesi wako uondoke kati yako na unaoteta nao, ili upate msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi, tuftahu abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo ndugu zangu Waislamu, yauma al-ithnaini wa yauma al-khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, kama leo tuliyoko ndani yake, milango ya pepo imfunuka. Kisha tuko ndani ya Ramadhani, ndio imefunguliwa zaidi hiyo milango ya pepo. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billah, Mwenyezi Mungu asema, Mtume asema, kutasamehewa kila mmoja ambaye kwamba hamfanyii shirki Mola Subhanahu wa Ta'ala. Msamaha utampata kila ambaye kwamba hamfanyii shirki siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Illa rajulan, Mtume asema isipokuwa mtu ambaye kwamba kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye kwamba kuna kati yake yeye na ndugu yake utesi, chuki ziko kati yake na ndugu yake. Mtu huyo hata akawa na sida mfano wa chapati hapati msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ana utesi na ndugu yake. La yahillu limu'minin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin, si halali kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Haukatazi kukasirika unapokasirishwa, lakini pia haipendezi kutosamehe unapoombwa msamaha na uliyemkosea. Sawa sawa. Man istughdiba falam yaghdab fahuwa himaru, tuambiwa anayekasirishwa asikasirike huwa ni punda. Tapigwa mijeledi lakini hatokasirika, tabeba mzigo apeleke anapotumwa. Wa man isturdhiya falam yardha fahuwa shaytanu, lakini yule ambaye kwamba ataombwa msamaha kisha asisamehe, huyo ni shaytani. Uislamu wa kuruhusu wewe unapokasirishwa kasirika, sababu umeamshwa hisia za hasira, lazima utakasirika. Lakini pia Uislamu hauja kufanya wewe uzuie msamaha wakati mtu amekwambia nisamehe ndugu yangu, nimekosea. Unapozuia msamaha wako yaonesha wewe ni sheitani wa kibinadamu. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye kwamba kuna kati yake na ndugu yake chuki na utesi, huyo hapati msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuambiwa kuna bwana mmoja alipata safari ya haji, enda zake hija, akaambiwa basi tafuta waliokosana nao angalau uombe msamaha, uenda safari njema hii ni. Akaenda kwa bwana wa kwanza, nisamehe, amma sina kosa na wewe, nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Akazunguka mpaka kwa ndugu yake, bwana ndugu yangu nimekuja na kuaga, ninapata safari ya haji, basi kuna utesi ulitokea kati yangu mimi, nisamehe nisiende hii safari na huku nina chuki na ndugu yangu. Kama mimi sikusamehe bwana, sikusamehe mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu kiyama. Ah, ndugu yangu nisamehe bwana, wengine wamenisamehe. Hapana, sikusamehe, sikusamehe mimi. Yule bwana akaenda akashtaki ustadhi, ustadhi bwana, nimekuja ndugu yangu hata kunisamehe, nimepata safari ya haji.
Ustadhi akatoka na ule bwana akaenda mpaka ndugu yake. Bwana vipi, msamehe ndugu. Hapana, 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 hapana. Sitakusikia. Kama ni hilo nenda zako, nenda zako ustadhi, sikukosea adabu. Yule bwana akatafuta wazee wa mtaa, akatafuta na watu wazima, angalau jamani njooni mniombe msamaha kwa ndugu yangu. Kila akielezwa yule bwana haelewi. Mwisho aliuliza, kwani hiyo safari anayokwenda ni siku ngapi? Akamwambia hii safari anayokwenda ndugu yako labda wiki mbili au wiki tatu. Akasema basi nimemsamehe kiasi cha hizo siku mbili, hizo wiki mbili, wiki tatu, na msamaha wa kiasi hicho. Akirudi tu utesi wetu kama kawaida waendelea. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe kila mwanadamu asiyokuwa na shirki katika kila Jumatatu na Alhamisi, isipokuwa mtu ambaye kwamba ana utesi kati yake yeye na ndugu yake Muislamu. Fayuqalu, kutasemwa wakati msamaha washuka, kutasemwa nini? Andhiru hadhaini, wangojelezeni hawa wawili, hata yastaliha, mpaka wasuluhishane. Waacheni kwanza, msiwape msamaha. Siku watakaposuluhishana ndiyo siku msamaha wataupata. Basi ya nini mpaka tusuluhishane ndugu zangu ndiyo tuupate msamaha? Tuna makosa tumbi nzima. Basi kwa nini tutesane kwa sababu ya chuki za kifamilia na chuki za kindugu, labda chuki za ndogo ndogo? Alichukua kipande changu cha ardhi kiasi cha shubiri moja, alinitwalia tende yangu nilikuwa ninaiweka mahali nitakufuturu, alimwaga maji yangu nilikuwa nitakufungulia mwadhini. Yani au hal asbabu, sababu twevu ambazo kwamba hata hazipelekei mtu kukasirika, mtu akasirika. Ndugu zangu, ili kuweza kuupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuondoshe chuki ambazo kwamba ziko kati yetu sisi kwa sisi, ili tuweze kupata msamaha. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ndugu zangu, ambalo kwamba lakosesha mwanadamu msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, aklul haram, kula mali ya haramu. Bwana nakupa hizi 10,000, kampelekee Ustaz Salim, yuko pale Masjid Taqwa Kisimani, mpelekee. Ustaz Salim maskini hajui kama kuna shilingi 10,000 zimpeanwa mahali aletewe, hajui. Amekaa mwenyewe ameswalisha, ametafuta mahali amejipumzisha ubavu wake. Wewe naye pia hakuna alokuona huko, ukipewa 10,000 umletee nani? Ustaz Salim huku. Ukaona kwa kuwa sikuonekana na huyu alionipa hana mawasiliano na aliyenituma nimpelekee, ukanyoa ima nusu kwa nusu, au robo tatu kwa mwacha robo moja, au ukachukua robo tatu na kidogo kwa mwacha kidogo. Akamwambia, ah, ustadhi bwana, ninapewa maana yako hii hapa 5,000. Atakushukuru ustadhi, manake zimemjilia min haithu la yahtasib, alikuwa hata hana mpango huo wa kupata 5,000, lakini kuna 5,000 zake umezila wewe. Aklul haram. Sasa mali hiyo ya haramu utakwenda kula na familia yako, kisha wajakaa kwenye mswala, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu anta almuqaddim wa anta almuakhir. Wapi ndugu yangu Muislamu, regesha 5,000 za watu kwanza, ndio msamaha upate. Bora ungekuja usasalim na 10,000 hizi hapa, lakini wallahi na mimi pia nina ndaa zangu, hebu niangalie nami kitu kidogo. Basi yeye asikupe, tutasema ana roho chafu. Yani ampewa 10,000 zimpeanwa huko, kisha anletewa kwa usalama. Basi hata 2,000 kumwambia bwana, katika hizi toa hizi tatu niatie saba, asante yangu niletea kwa amani na usalama. Akwambia bwana, mimi mwenyewe 10,000 hazinitoshi, zingekuwa kama 15 ningekufikiria. Almuhim, aklul haram, kula mali ya haramu ndugu zangu, kwa zuia msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu yasema kwenye Qur'ani, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao kwamba wanakula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, watu kama hao wanakula katika matumbo yao moto, wasayaslauna sa'ira, na wataingia moto wa sa'ir. Na watu watakaa na mayatima wake 30 amewaweka mahali, kumbe maskini ni kitega uchumi, sio kwamba anania kuwaangalia wale maskini au mayatima. Amewaweka pale akasema ni orphanage yangu hii, akaenda kwenye kila muassasat, kila society ambazo kwamba zasaidia, akaomba msaada akisema kwamba mimi nina mayatima 100, na mayatima 2000, na mayatima wangu 30, naomba mnipe msaada. Na ana picha zake na ana video amezirekodi. Akafika pale akawaonesha wenye kusaidia, wakaingiwa na imani, wakampa. Tena mara nyingine sio mara moja, wakamwambia kwa kuwa una chuo hichi, twakuomba kila mwisho wa mwezi tutakupa kiasi fulani usaidie.
Akipewa yeye yuwalisha mayatima sima na maharagi ya kuoza, wakati aingiza malaki na mamilioni mahali yamepewa, wala yule mtu amfuatilii, akupa milioni zake mbili, lisha hao mayatima. Yeye akajenga nyumba zake, akawa atukua rent na kodi, akilisha familia yake kwa mali ambazo kwamba amepewa za kuwapa mayatima. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma. Ndugu zangu, Mola yatuambia wale ambao kwamba wanakula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, watu hao wanakula moto katika matumbo yao, wasayaslauna sa'ira, na wataingia moto wa sa'ir. Mbali na hivyo, msamaha huupati wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umekula mali ya haramu. Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amemlaani arrashi walmurtashi, mwenye kutoa rushwa na mwenye kutoa rushwa na mwenye kutoa rushwa. Na leo ndio maisha tunayoishi, hakuna mahali isipokuwa pana rushwa. Hata petrol station ukienda kwa sasa, ambapo kwamba labda kuna hiyo kiu ndefu, ukifika itabidi wataka mafuta 300, lakini utampa yule mwenye kujaza 100 yake ili akujazie haraka. Rushwa hiyo. Bwana, najua kuna laini ndefu, lakini toa hii 100 yako kisha niweke mafuta 300. Shatoa hongo. Laana Allahu rashi wal murtashi, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kutoa rushwa na mwenye kutoa rushwa. Ukienda kwenye migration kule utakutanza pasipoti labda serikali imeweka shilingi 5,500, lakini pale sasa waona mimi kusubiri mwezi mzima labda na mambo yangu, bwana shika 10,000 hizi, hebu fanya fanya namna mpate haraka upesi. Kilichozidi ni rushwa umetoa. Laana Allahu rashi wal murtashi, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kutoa rushwa na mwenye kutoa rushwa. Ndugu zangu, haya yote yazuia sisi kuupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume atuambia katika hadithi, inna likulli ummatin fitnatan, hakika kila umma una fitna, kila umma una mtihani wake uliopewa. Wa fitnatu ummati almal, na fitna ya ummati wangu ambao umepewa ni mali. Mali yaweza wakafanya watu wakakatana, watu waweza kusema kwamba huyu si ndugu yangu bwana, sababu ya mali. Wako watu washa hapa na misahafu, akasema huyu si ndugu yangu wala simjui, ili tu akose ile mali. Na fi'lan mali ile akakosa ndugu yako, na wakati wajua huyu ndugu yangu, lakini ukaapa na ukashika msahafu na kadhi akahukumu kwamba hawa si ndugu, mali hii yafaa kwenda huku, haifai kwenda huku. Na ukatumia pia, ukatumika pia shahadatun muzayyafa, shahada feki na certificate feki pale zikatumika ili tu lile ambalo kwamba mtu alitaka lipite. Basi inna likulli ummatin fitna, kila umma una mtihani uliopewa. Wa fitnatu ummati almal, na fitna ya ummati wangu ndugu zangu, Mtume asema ni mali. Hili ni jambo la tatu. Jambo la mwisho ambalo kwamba lazuia msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumalize, almujaharatu bidhambi, kufanya madhambi si tu, si hilo peke yake, lakini kudhihirisha kufanya madhambi. Yani wewe usitosheke na kuyafanya yale madhambi, lakini baada ya kuyafanya ukawa wajisifu kwa watu. Sasa mimi jamani, jana nilikuwa hivi, nilifanya kadha, mimi hawaniwezi, mimi ni kadha, ukawa wajisifu kwa watu kwa ukosefu wa adabu unaoufanya. Mtume asema katika hadithi, inna sharra nnasi manzilatan yawma alqiyama, hakika watu watakaokuwa na makao maovu siku ya Kiyama, rajulun yufdhi ila mraatihi, ni mwanamume kumwendea mkewe na mwanamke naye amwendee mumewe. Tendo la halali lifanyike usiku vitandani huko ndani ya kuta nne. Thumma yanshuru kullu minhuma sirra al-akhar, kisha asubuhi kila mmoja akawa aeneza siri za mwenzake. Hawa watu wana adhabu kali jamani. Tendo la halali ni mke na mume walioana hawa, lakini Mwenyezi Mungu atawadhibu kwa sababu tu tendo lile limetoka nje. Simuone vile yule bwana ana tumbo, simuone vile yule bwana ana hivi, yule bwana ana hivi. Ikawa mke atoa siri za mume na mume naye atoa siri za mke. Kama sura tunavyokuwa vijana, utafanya maasi yako peke yako usiku, kisha ukija kwenye gumzo la vijana, yule mtu wa kike mjua alivyo, ikasa waanza kuwa describe ile hali ilivyo, yule yuko hivi, ana hivi, ameumbika namna kadha. Yani ushaasi hukutosheka, kisha ikawa wanakuja tena kueleza watu maasi yako. Kule kuasi ni madhambi, lakini kule kuyadhihirisha maasi yako wengine kuyatambua, kwa zuia msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kukupata. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume yasema kullu ummati muafa, Ummati wangu wote utasameheka, illa almujahirina, isipokuwa wale watu wanaofanya mambo kwa wazi. Hawa ni watu ambao kwamba hawatoweza kusameheka. Wa inna minal mujahara, Mtume asema miongoni mwa kudhihirisha mambo, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, ni mtu afanye jambo usiku, thumma yusbihu, kisha apambaukiwe asubuhi, waqad satarahu Allah, Mwenyezi Mungu amemstiri usiku mzima ameyafanya aliyoyafanya. Alipambaukiwa, fayaqulu, aseme ya fulan, e bwana fulani, rafiki yangu, amiltu albarihata kadha wa kadha, jana usiku basi nilifanya hivi na hivi. Waqad bata yasturuhu rabbuhu, ampitiwa na usiku Mwenyezi Mungu amemsamehe amemstiri aliyoyafanya. Wa yusbihu yakshifu sitra Allahi alayhi, na akapambaukiwa asubuhi ikawa ile sitra Mungu alomwekea yuaivunja watu wamuone aliyoyafanya. Huyu ni mtu ambaye kwamba hatosameheka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakutosheka na kumuasi Mwenyezi Mungu mpaka akapita na kwenda kuyaeneza machafu. Ndugu zangu, si tu kuyaeneza machafu unaoyafanya, hata kueneza machafu ya wengine pia waukosa msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim, hakika wale ambao kwamba wanapenda maovu yaenee kwa walioamini. Yani wewe ukisikia maasi ya watu hata kama hufanyi, lakini huko tayari kunyamazia maasi ya wengine. Lazima uambie watu, bwana wamuona yule ampigwa na mkewe jana, mwamuona yule jana amfanya kitu fulani, mwamuona yule jana alifanya hivi. Yani ukawewe ukisikia madhambi ya mtu tu unakuwa ni kama media sasa, ni Facebook labda ama ni Imo. Mtu akishaingia asema huyu ameshaingia kwa Imo, mtu akishaingia huyu ashaingia kwa Imo. Ndio wewe sasa unakuwa ni media, mtangazaji CNN ama ni Al Jazeera. Yote yanayofanyika basi wewe ndio mwenye kuyatangaza. Ukiwa wafanya tabia kama hizo, ndugu zangu, ukaja kwenye swala hapa, Allahumma ighfirli, Mwenyezi Mungu nisamehe, ma qaddamtu, liyotanguliza, wa ma akhartu, liyochelewesha, ma alantu, liyodhihirisha, ma asrartu. Hakuna msamaha utaupata ikiwa jipamba na mambo kama haya. Wafanya maasia wayadhihirisha, au hufanyi maasia lakini ukiyasikia maasia wengine wapenda kuyadhihirisha. Hakuna mtu katika maisha alikaa akasema, jamani, mke wangu mimi amenikimbia, nilikuwa sikumnunulia buibui akanikimbia, isipokuwa ni mtu ambaye kwamba amekuamini wewe kama rafiki yake, akaja akwambia, ndugu yangu napata mtihani bwana, Idi hii sikuwa na mapeni, basi wife hakunielewa, amenikimbia bwana, asema nimpe talaka. Amekuja kukushauri kama ndugu yake Muislamu. Wewe hukumheshimu yule kwamba amekuheshimu wewe, ukawa yule bwana anijilia bwana, jana anambia mke amemkimbia, hata hana mahali pa kupika, afua mwenyewe. Sasa ukawa kila na yule anayepata habari na yule anayepata habari na yule anayepata habari, habari yaenea kanari fil hashim, kama moto katika nyasi kavu. Dakika za kuhesabu ukipita mahali wanaota kunyosha vidole, yule yule, kumbe habari zako zimeenea kila mahali. Ndugu yangu Muislamu, idha dhaqa sadruka an sirri nafsik, ikiwa kifua chako hakiwezi kudhibiti mambo yako, fasadru almustawda anhu sirru adyaqu, basi kile kifua unachokiwekea mambo yako pia kitapata dhiki. Kama ulivyoshindwa kuweza kuyadhibiti, hata ule unayempa yako pia hataweza kuyadhibiti. Hakuna mahali akayaseme. Ili ufaulu yako yazuie, yeke kifuani mwako, kifua chako kiwe ni kaburi, kisitoe harufu ya maiti, kisitoe siri zako. Siri zako ziwe ni zako, na siri si ya watu wawili, siri ni ya mtu mmoja tu. Ikishakuwa ya wawili na kila mmoja na rafiki yake anayemwamini, tamwambia, tamwambia, tamwambia. Basi ndugu zangu, tujizuieni na haya yenye kuzuia msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ashirku billah, kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alkhusumatu washahna, utesi na chuki tuwateni ndugu zangu Waislamu. Aklu mali alharam ama aklu alharam, kula mali za haramu tuwateni. Almujaharatu bidhunub, kuyadhihirisha madhambi yetu ndugu zangu Waislamu. Tukijiepusha na haya, basi wakati tunapokosea tukinyanyua mikono, Mola tusamehe, atatusamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunapokuwa twafanya maasia, kisha huku tuna shirki, huku tuna chuki, huku twala mali za haramu, huku twadhihirisha maasia yetu, hata tukamuomba msamaha Mwenyezi Mungu usiku kucha, mtana kutwa, hatutoupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa haya mengi au machache, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baina wahdina subul salam wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum wa ila al-liqa.